Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Aya nambari 8 Al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Allah subhanahu wa ta'ala katika maelezo ya aya hii namba 8 katika suratu Al-Baqara anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina, na katika watu wapo wanaosema, katika kikundi cha watu wapo wanaosema amanna billahi, tumemwamini Allah, wa bil yawmil akhiri, na kuiamini siku ya malipo, wama hum bimu'minina, hawakuwa ni wenye kuamini. Na haya maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza hapa ni wakati wa zama za Mtume Muhammad sallama, wakati Mtume anaishi na maswahaba zake. Na hii inaonyesha wazi kwamba kusema naamini sio solution mbele ya Mwenyezi Mungu, wala sio makubalio ya Mwenyezi Mungu. Ni lazima unaposema nimeamini, maana yake ufuate ile imani ambayo umekubali kwamba wewe umeamini. Bi maana ya kwamba ukisema nimemwamini Allah, maana yake kila jambo lako la katika maisha yako ya kila siku liendane kutokana na imani ya Mola wako. Allah anaposema niaminini, maana yake anataka aaminiwe hichi kitabu chake. Isikafahamika vibaya kwamba imani ni kusema. Kusema unaweza ukasema, lakini kama hutekelezi yale unayoyaamini, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo halitambui katika maisha yako. Na ukitaka ushahidi wa haya, rejea tena Qur'ani, Suratul Hujurat. Qalat al-Arab, waliposema Waarabu wa majangwani, amanna, sisi tumeamini. Kwa hiyo imani ya kusema peke yake haitoshi, na wala sio utambulisho kwa Mwenyezi Mungu kama ninasema namuamini Mwenyezi Mungu, halafu ikawa wewe matendo yako yanakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu anavyotaka. Bahati mbaya sana wengi tuliokuwepo katika maisha ya sasa tunasema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Hata makafiri nao pia wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukiwauliza mnamwabudu nani, wakamwambia tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini ni kweli? Sasa unawauliza mnaabudu vipi? Sema tunaabudu. Tunataka mfano mnavyoabudu, mnaabudu vipi? Hapo ndio kwenye kishindo cha makafiri. Sasa Waislamu nao wamesema wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukiangalia haya maisha yetu ya kila siku automatically yanatoa jawabu. Imani yetu bado haijakuwa ya sawasawa. Ni imani ya midomoni, si imani ya matendo. Rejea kidogo Qur'ani katika Suratul Asr. Allah anaposema kuhusiana na wanadamu wote, wal asr innal insana lafi khusr. Anaapa Allah kuwaapia wanadamu wote ulimwenguni, wote wa ulimwengu waliopo duniani, Allah anawaapia wanadamu hao.
Wote wamekula hasara. Hapa hakuna mwanadamu anatoka. Kwa aya hii ya kwanza hakuna mwanadamu anatoka katika hasara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila alipokuja kutupambanulia sasa, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya matendo mazuri. Sasa tungekuwa tunajiuliza sisi kwenye matendo mazuri ni yepi? Je, tunayo matendo mazuri kwenye jamii? Kwa nini jamii yetu sasa imekuwa duni sana, halafu tunasema tumeamini? Mbona walioamini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna pamoja na uchache wao hawakuwa duni kiasi hichi? Pamoja na udhaifu wao, lakini ulimwengu uliwatambua kama hawa ni Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa. Sisi leo bado tunajidanganya danganya nafsi, na mtu anadhani kuswali ndio kuamini. Sema mimi sina swali, mimi naamini bwana, sina swali naamini. Lakini ukirejea tena Qur'ani 177 Al-Baqara bado inaonesha kwamba hata kuswali pia bado sisi wala kwa mwanadamu umeshakuwa mwenye imani sahihi. Hata kama unaswali bado haijawa sababu kwamba umeshapata imani. Imani ni nini kwani? Watu wengi tunaosoma dini yetu, na ndio maana Mtume salama alipata muda mrefu sana kufundisha nini? Imani. Wanatuambia wana historia ya dini kwamba Mtume alichukua miaka 13 anafundisha nini maana ya imani. Wewe leo ukiambiwa muamini Mwenyezi Mungu sema nimeshamwamini, na imani yenyewe hujafundishwa bado. Yaani umeambiwa muamini Mungu ukasema nimeshamwamini, lakini ile imani ya kivitendo huijui. Hawa walikuwa wako mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume, Mtume akiwa hai. Wamesema wamemwamini Allah, wamesema wameamini na siku ya malipo, kwa maana siku ya Kiyama. Allah anawakanushia, anawakatalia, wama hum bimuminina, hawakuwa ni wenye kuamini. Kwa nini hawajaamini? Matendo yao wanaokwenda nayo kwenye maisha hayaendi sambamba na imani ya kumwamini Allah. Haya matendo yao hayaendi sambamba sawa sawa na kumwamini Allah. Ni kama sisi Wazanzibari, sisi sasa tumemwamini Mungu, lakini tujiulize, ni kweli tumemwamini Mungu au tunamdanganya Mungu au tunamtania Mungu? Kama tuna imani ya kweli, kwa nini imani ya kweli haifanyi kazi kwenye maisha yetu? Imani ya sawasawa mbona haifanyi kazi kwenye maisha yetu? Sisi tunaamini kuswali, lakini hiyo imani ya kuswali pia swala yetu haikamiliki. Rejea Qur'ani, maelezo ya ibada ya swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Bado utakuwa hujaamini kama swala yako unayoswali haikuondoshi kwenye maovu na machafu, bado utakuwa hujaamini. Tunaelewana Waislamu eh? Yaani usije ukajidanganya nafsi yako sema mimi sasa hivi hapa ndipo nimeshaamini. Hapana, hapa hujaamini bado. Imani imetamkwa maeneo chungu mzima, na ukiitazama imani ya sawasawa lazima kuwe na mabadiliko ya kijamii. Alikuja mhadhiri mmoja Tanzania hapa anaitwa Ahmed Deedat, ametokea South Africa. Alikuwa ni mhubiri wa Injili, akaslimu, akaja Tanzania pale Dar es Salaam. Wakati anatembezwa na mwenyeji wake akakutana na gazeti la Daily News limeandika Zanzibar ina asilimia 99.9 Waislamu. Ahmed Deedat akanunua gazeti la Daily News akalisoma kwa undani kutoka heading mpaka kilichoko ndani, akasema nataka, natamani hii Zanzibar ile asilimia 99.9 nikaitembelee. Akaja akatembea Ahmed Deedat Zanzibar, kuja nchi ambayo ina asilimia 99.9 Waislamu.
Akaitembea Zanzibar. Alipomaliza kutembea Zanzibar akarejea Dar es Salaam, akaitisha muhadhara mkubwa sana kwa Waislamu. Akaambia Waislamu, nataka tuzungumze suala zima la Uislamu Tanzania, hasa katika visiwa vya Zanzibar. Akaambia nimekutana na gazeti la The News, gazeti la serikali limeandika asilimia 99.9 Waislamu Zanzibar. Nikaona nipande boti niende Zanzibar nikautazame Uislamu wa Zanzibar. Anasema nimejiridhisha hata asilimia 2 Waislamu Zanzibar wafiki. Ama Waislamu wa majina hata asilimia 100 wapo. Lakini Waislamu waliotajwa ndani ya Qur'ani, Waislamu waliotajwa katika hadithi, ule Uislamu ambao Allah kauzungumza mwenyewe kwenye Qur'ani na hadithi, Waislamu wa Zanzibar hawana Uislamu aina hiyo. Lakini majina Zanzibar yamejaa majina ya Kiislamu. Akatoa mfano, sisi Afrika Kusini tuko asilimia 2 pale Afrika Kusini, lakini uwepo wetu pamoja na uchache wetu inajulikana jamii ya Waislamu. Ile jamii inajulikana kama jamii ya Kiislamu. Sisi tumeambiwa ni asilimia 99.9, lakini Uislamu uko wapi? Mashallah, adhana kila wakati zinaadhiniwa hapa Zanzibar, lakini matendo yetu si matendo ya kiimani, ni kinyume na imani. Haya matendo yetu hayapo sawasawa na imani yetu. Allah anatuambia wanaoamini ni lazima wafanye matendo mazuri, yaani kuamini na kufanya matendo mazuri, sio kuamini kwa kusema kama walivyosema hao wanafiki hao. Na kwa nini nimerejea hapa? Tulipitia aya za nyuma suala la uchamungu na suala la ukafiri, tukaona pale nyuma. Leo tumeingia nukta ya tatu, suala la unafiki. Wanafiki wanasema amanna billahi, tumemwamini Allah, wa bil yawmil akhiri, na kuamini siku ya malipo. Lakini muumba mwenyewe mwenye kujua imani anasema wama hum bimuminina, hawakuwa ni wenye kuamini. Kwa nini hawajaamini? Yukhadi'una Allah, wanakusudia tu kutaka kumdanganya Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na wale walioamini. Wanachotaka ni kufanya tu kudanganya tu basi. Kumdanganya nani? Kumdanganya Allah, kwa maana ya kumfanyia hadaa. Lakini Allah hahadaliki wala hawezi kuhadalika. Lakini walladhina amanu, na wale walioamini pia nao wanataka kuhadaliwa na wanafiki. Yaani Mungu hawakubali hawa kwamba wao wameamini, na waumini waseme na hawa pia tumewakubali, ni wenzetu katika imani. Lakini Mungu anatambulisha imani ijulikane ina maana gani. Imani kwanza ina tabia. Tabia yake imani ni kutekeleza maelekezo yanayotokana na Mwenyezi Mungu, ni kutekeleza maelekezo yanayotokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kivitendo, sio kwa maneno. Si kwa kiwango kikubwa sasa hivi tutatekeleza imani kwa nini? Kwa maneno. Nchi kama hii ya Waislamu asilimia 99, alafu ukakuta hakuna hukumu hata moja ya Mungu inayofanya kazi kwenye maisha yetu. Alafu tunajidanganya, tunasema sisi tumeamini kwa kuwa tuna swali. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum kibalal mashariki wal maghrib walakinna albirra man amana billah. Hauja kuwa wema huu tu peke yake kwa kuwa nyinyi mnaswali na kutoa salamu zenu kwa kugeuza nyuso zenu mashariki na magharibi, kwa kule kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, uso umeelekeza mashariki kunakotoka jua, na unamalizia assalamu alaikum wa rahmatullah kwa kumalizia magharibi kunakozamia jua. Allah asema huu sio wema peke yake, lakini wema sa man amana billah ni kwa wale wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwamini Allah huwezi kuingiza mambo ambayo Mungu hayataki. Binafsi, acha kitaifa, wewe mwenyewe binafsi, acha ngazi ya kitaifa, acha ngazi ya wilaya, acha ngazi ya mkoa. Binafsi wewe huwezi kuingiza mambo ambayo Mungu hayataki kwenye maisha yako. Kama kweli ni muumini wa kweli, huwezi kuingiza mambo ambayo Allah hayataki katika maisha yako.
Ngazi binafsi, sio ngazi ya kitaifa na kimataifa. Ngazi ambayo tunatakiwa Waislamu nyanja zote za ngazi zote za kidunia tuzikamate kama Waislamu waumini. Ngazi ya mtaa, ngazi ya nyumbani mwako, ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa, ngazi za kitaifa, ngazi za kimataifa, zote Waislamu ndio nafasi yetu kushika ulimwengu sisi Waislamu. Lakini tukashindwa kukamata ulimwengu kwa sababu tunafanya udanganyifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamdanganya Mwenyezi Mungu. Lakini Allah anasema wama hum bimuminina, hawakuwa wenye kuamini hawa wanafiki, hawakuwa wenye kuamini. Yukhadi'una Allah, wanataka tu kumdanganya Allah. Walladhina amanu, na wale walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum, hawakuwa wenye kudanganya isipokuwa nafsi zao. Balil insanu ala nafsihi basira walau alka maadhira. Wewe unachokifanya chochote kwenye maelekeo yako ya maisha, unajua hichi ninachokifanya nakifanya kwa ajili ya Muumba, hichi ninachokifanya nafanya kwa ajili ya nafsi yangu, ni kinyume na Muumba wangu. Wewe wajua kwenye nafsi yako. Kwa hiyo utakuwa unajidanganya nafsi yako, humdanganyi Mungu wala humdanganyi wale waamini. Wewe unatambua unachokifanya, kwa sababu Mungu akujalia utafiti wa nafsi. Balil insanu ala nafsihi basira walau alka maadhira, hata kama unajitia nyudhuru, sikukusudia iwe hivi hapa, wewe unajidanganya tu nafsi yako, lakini uhalisia ni kwamba hujaamini kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na masharti ya imani yako sita: kumwamini Allah, kuamini mitume wake, kuamini vitabu vyake, kuamini malaika wake, kuamini shari anazoziumba Allah na kheri alizoziumba Allah. Zote ni sehemu za imani. Lakini jiulize, kitabu unakiamini kwa kiasi gani? Kitabu cha Mungu unakiamini kwa kiasi gani? Hichi kitabu cha Allah unakiamini kwa kiasi gani? Unaishi kwa mujibu wa kitabu kama unaamini? Unapokwenda kwenye uchumi wako wa maisha ya kila siku, unafuata taratibu za Muumba alichokuagiza katika kitabu? Na watu ni kazi yao kusema tumeamini, hali yako hawajaamini. Mtu unamkuta ni Muislamu hamsa salawati, lakini akipanga muhogo, muhogo mkubwa anauweka juu, muhogo mdogo anauweka chini, anaufunika mdogo akaona mkubwa ukakaa juu, ili akudanganye kwamba eti anapanga fungu kubwa. Mwenye samaki halikadhalika ni hivyo, mwenye tungule ni hivyo hivyo. Lakini hao wote wanasema tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya si mambo ya kiimani, yako nje na imani. Wama yashuruna, lakini wenyewe hawatambui kama hayo wanafanya ni ya uzushi na uongo katika nafsi zao. Fi qulubihim, katika nyoyo zao. Hawa wanafiki hao. Fi qulubihim, katika nyoyo zao. Maradhun, kuna maradhi, kuna ugonjwa. Na katika maradhi mabaya duniani kuliko maradhi yote unajua wewe duniani, maradhi mabaya ya mwanadamu duniani ni maradhi ya nafsi, ni maradhi ya moyo. Haya maradhi magumu duniani kuliko hata maradhi ya fahamu wewe, si mtu kaugua pressure, si kaugua kisukari, si kaugua kitu gani. Haya ni maradhi ya kawaida. Lakini maradhi mabaya na magumu sana kwa mwanadamu ni maradhi ya moyo. Si moyo unaotibiwa Israeli, ni nafsi. Nafsi yako ikiwa na maradhi ya unafiki, badala ya kuondolewa kwenye unafiki, Allah anakuongezea maradhi juu ya maradhi. Ule unafiki unaongezeka badala ya kupungua. Ndio maradhi magumu sana kwa mwanadamu katika ulimwengu. Na mtu mnafiki akishabobea kwenye unafiki, kumtoa kwenye unafiki ni ngumu sana, kwa sababu yeye ana maslahi yake ya nafsi pale. Pamoja na kwamba ni maradhi, lakini yeye ana maslahi ya kinafsi, huwezi kumng'oa pale. Na ndio maana walimpa Mtume sallam shida kubwa wa wanafiki katika wakati wake Mtume sallam na maswahaba zake. Na sisi pia tutapewa shida vile vile na wanafiki katika maisha yetu. Na wanafiki wapo katika Uislamu, Sio kwamba labda mko katika ukafiri, mnaswali nao swala tano, khamsa salawati, mnaswali pamoja. Mkiingia madarasani halikadhalika mko nao wanasikiliza darasa, lakini wakimaliza sema hapana, haya haiwezekani, lazima tuende kinyume na hawa. Hawa wanataka Uislamu, hatuwezi kukubaliana na Uislamu wao. Hawa wanataka Uislamu, hatuwezi kukubaliana na Uislamu wao, lazima tuwageuze. Ndio maana leo watu wanageuzwa. Kwa sababu gani? Hawana imani sahihi kwenye nyoyo zao. Mungu anasema wale wenye imani ya sawasawa Allah huwazidishia uongofu, huwazidishia takwahu, anawapa uongofu na kuwazidishia na ucha Mungu ndani yake. Lakini kwa sababu tumekosa imani ya sawasawa, ndio maana tumekuwa kama ni watu ambao hatuna faida yoyote katika ulimwengu huu. Tumeharibikiwa kama Waislamu. Na pahala pa kutengeneza Waislamu mambo yao ni kufuata utaratibu wa muumba wao. Humu hakuna jambo jipya tena la kutengeneza, si labda tuanzisha jambo jipya kama labda pengine kuna jambo limetukwaza hatuwezi kulifanyia mpaka tuanzishe mambo yetu binafsi. Tuangalie Qur'ani inasemaje, maelekezo ya mwanadamu yamo ndani ya Qur'ani, mabadiliko ya mwanadamu yamo ndani ya Qur'ani, maendeleo ya mwanadamu yamo ndani ya Qur'ani. Lakini ni shida tu kwamba Waislamu hawajijui imani yao ikoje, matendo yao ni yapi, hawajielewi. Ukimuuliza mtu nyinyi Waislamu wa mfano hapa Kinuni, mfano mathalan hapa Kinuni, mnayo matendo mazuri katika mji wenu? Hawana hata moja, hawana. Mimi nafanya naswali, nasoma Qur'ani, nafanya tasbihi. Amali nzuri unazo? Hii jamii yenu hapa mtaani angalau mna kitu mwanzo kujisema sisi tuna kitu fulani cha kizuri katika maisha ya mwanadamu. Wakija wanadamu wenzenu wakajifunza kutoka kwenu, mna kitu kizuri. Hatuna Waislamu. Fi qulubihim marad, katika nyoyo zao hawanafiki wana maradhi. Fazadahumullahu maradhan, Allah huwazidishia maradhi juu ya maradhi. Walahum adhabun alimun, na wanayo adhabu wao hao alimun, yenye kuumiza. Bima, pale ambao kanu walikuwa wao yakdhibuna, wakiyakadhibisha. Kukadhibisha ni kusema maneno ni ya uongo. Maana yake walikuwa wanasema maneno haya ni ya uzushi, yani kusema haya maneno ni uongo. Sasa unasemaje maneno haya ni uongo? Sio lazima kutamka kwa ndimi, ni kwenye matendo yako ya kila siku tu. Wewe mwenyewe unakadhibisha, pengine wala hujui kama unakadhibisha. Unaambiwa Allah asema fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, acha hichi, acha hichi, acha hichi. Halafu yale ambayo ufanye ufanyi, yale ambayo usifanye ndio unayafanya. Wewe ndio umekadhibisha. Tunaelewa Waislamu? Wewe ndio umekadhibisha, kwa maana amri uliopewa ufanye ufanyi. Waislamu tungeamini kama anavyotaka Allah tuamini, tusenge kuwa na hii hali ngumu tuliokuwa nayo sasa hivi. Umeelewa eh? Tungeamini kama Allah anavyotaka tuamini, tusenge kuwa na hii hali ngumu tunayo katika ulimwengu. Hata siku moja tusenge na hali kama hii, kwa sababu sisi ni watu wa kuweko juu, sio watu wa kuweko chini. Mkijiona Waislamu mko chini, mmekosea. Mrejeeni Suratu Tin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu. Kwa nini mwenye mko chini leo? Kwa nini mko chini Waislamu? Na mshaambiwa mkiamini tu, ila walioamini hawaporomoki, wanakuweko juu. Mbona ameporomoka? Sasa Mayahudi ndio wamechukua ulimwengu, wamekamata ulimwengu, ulimwengu mzima umeshikwa na Mayahudi, na wanaendesha system ya Kiyahudi dunia nzima, sio system ya Kiislamu. Waislamu babakia hewa Allah bwana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqima. Swala isha imemaliza, kila mtu analala.
Yahudi anachekecha usiku na mchana kuhakikisha Uislamu wenu haupati nafasi kwenye maisha. Usiku na mchana yeye halali. Ndio maana anakuchezesheni kwenye michezo yake. Ukiingia kwenye simu kakuwekea vitu vya kukuchezesha kwenye simu. Ukija kwenye TV kakuwekesha vitu ambavyo wewe utavichezesha kwenye TV. Ukienda kwenye viwanja utaona kuna vitu ambavyo vitakupeleka wewe viwanjani ufanye mambo ambayo si katika Uislamu. Mayahudi wameshika nafasi ya ulimwengu na Waislamu wakaondoka kwenye ulimwengu. Ni kwa sababu imani hatuna. Wala sio sababu. Sababu ni imani tu, na matendo mazuri hakuna. Imani hatuna na matendo mazuri hakuna. Wala usije ukaniuliza mimi kwa nini nimesema hivyo. Amesema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, Surat An-Nur, Waislamu watatawala ulimwenguni, Waislamu watapewa mamlaka ya ulimwengu pindipo tu watakuwa na mambo mawili tu, imani na matendo mazuri. Leo kwa sababu ya matendo mazuri hatuna na imani hatuna, ndio maana watu wametuweka nje sisi ya ulingo wa kuchukua ulimwengu. Sisi tumebakishwa na kitabu na watachapia vitabu kila aina. Misahafu misikitini imejaa tele. Yaani haina kazi, imekaa maboksi maboksi, watu kuna watu wana box majumbani hata hajafunguliwa. Ni zawadi imetolewa. Lakini tungekifanya kazi kitabu hicho ingekuwa nacho mtu mmoja tu, alafu kinafanya kazi, wengeiona balaa yake. Mtume sallam wakati anateremshwa Qur'ani, kabla haijamaliza kushuka hii Qur'ani, ndo anao yeye anaifundisha kwa maswahaba, tumeiona balaa yake yaliyofika Mtume na maswahaba zake mpaka wanafanya hijira kutoka Maka kwenda Uhabeshi, kutoka Uhabeshi kuhamia Madina. Kwa nini? Walishika maelekezo hawa ya Qur'an na kitabu akatoka akaja kusanya chote, ndio kazi zake inateremka. Harakati zikaonekana za mapambano baina ya Uislamu na usiokuwa Uislamu. Leo Uislamu upo duniani, umo kwenye maandishi ushaandikwa na mwongozo kamili wa maisha ya mwanadamu. Wanadamu wamesalimu amri, wameachwa na kuswali. Wakimaliza kuswali wakichukua mguu nje ya msikiti, huko si kwenu tena, Waislamu. Umeelewa? Mwisho wenu ni Allahumma ftah la abwaba rahmatika, ndio mwisho wenu. Ndio mmemalizia hapo Waislamu, hapo ndio mmeishia hapo. Mkitoka kwa mguu wa kulia, mkitoka mguu wa kushoto kuingia kwa mguu wa kulia, hapo ndio mmemaliziwa Waislamu. Waache waingie kwa mguu wa kulia na kushoto na kutoka kushoto, msio na wasiwasi, lakini sisi tutawaongoza Waislamu. Alisema waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani mstaafu Paul Cole kuambia wenzake walitaka kuchoma kitabu hicho kukitia moto. Ambia msipate tabu, na kichomaje moto hii Qur'an, mmechomaje kwa moto? Waislamu wenyewe Qur'an wanao moyoni. Hata mkiichoma mtapata shida, wataiandika tena hii. Tuwaache wazaane, tuwalelee watoto wao, basi kesi yao imeisha. Generation watoto hao tunazaa. Mtoto akizaliwa anavishwa fulana ya Cristiano Ronaldo. Mtoto mdogo anavaa fulana ya Cristiano Ronaldo, anavaa tracksuit. Mtoto mdogo wa Kiislamu badala ya kuvishwa kanzu na kofia anavalishwa tracksuit, yuko shuleni, lakini anaandaliwa kwa mwanamichezo mzuri, superstar. Ni kipaji kimeibuliwa na wa magharibi, sema kipaji kiendelee. Matangazo yako barabarani wameandika, Bango hujaona? Kipaji kifanyaje? Kipaji kiendelee. Cha nini? Mwanamuziki, mcheza mpira, kipaji kiendelee. Waislamu nyinyi ambao mna Qur'ani na nyinyi mkapewa kipaji chenu. Mayahudi wametunga vipaji vingi sana wakavielekeza kwa Waislamu. Wakasema Waislamu tuwapelekee mashindano ya Qur'ani, washindanie Qur'ani yao. Sio kushindania amali, Mnaelewa? Mnaelewa Waislamu? Sio washindanie amali, washindanie Qur'ani. Hifdh al-Qur'an, tahfidh al-Qur'an, tajwid.
lakini wasitekeleze. Na magari tutawapa na matrilioni ya mapesa tutawakusanyia, wapate ushindi wa kwanza apate mpaka milioni 30. Wala msione tabu kuwapa pesa hawa, kama ufadhili wetu sisi. Wanazitumia taasisi za Kiislamu kama ni sehemu ya kufikisha misaada kwa Waislamu. Mupo. Ukianzisha jumuiya wanakuja wala hawana shida. Sisi tumeanzisha shule miaka ya nyuma sana, wakaja wazungu wakatuuliza tatizo la pale shuleni, mna shida gani nyinyi? Tukamwambia tuna shida ya kisima. Ambia nimekibeba. Wala sio Waislamu. Shida ni kisima tu basi. Chengine hamna shida nyingine, sasa ni kisima tu. Nadhamini kisima nitakishimba mimi hapo. Kimechimbwa kisima na wazungu, wala sio Waislamu. Kuna shule amesaidia madeski. Haya. Nyinyi mna shida gani? Vikalio, vya nitabeba mimi. Wanakuja kwa njia nzuri tu. Ni mafriend, ni marafiki wazuri kwa mtazamo wako wa kibinadamu, lakini nao wana malengo yao ya muda mrefu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradha. Katika nyoyo zao kuna maradhi, Allah anawazidishia maradhi wanafiki. Walahum, na wana wao hawa adhabu na alim, adhabu yenye kuumiza, bima, kwa yale ambayo kanu walikuwa yakdhibuna, wakiyakadhibisha. Tuna shida ya kufahamu sisi Waislamu wa zama hizi. Hatujui kukufuru nini na hatujui kukadhibisha nini. Watu wanahesabu ukafiri kwenda kanisani, ndio ukafiri wanaohesabu watu. Kama ukionekana unaingia kanisani, wewe ndio unahesabiwa kafiri. Ndio tulivyohesabu sisi Waislamu wa zama hizi. Lakini ukafiri kwa mujibu wa Qur'ani ni kupinga. Na upingaji wenyewe ni yule mtu afikishe ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aoneshwe jambo la haki ni hili, Allah anastahili kuabudiwa ni huyu. Sasa yeye asema hapana, huyo Mungu hana haki ya kuabudiwa. Huyo anakuwa ndio ukafiri. Lakini kuna kukadhibisha. Sasa kukadhibisha ni nini? Watu wengi hatuelewi. Hata mimi mzungumzaji naweza kuwa ni sehemu ya kukadhibisha, kwa sababu Allah anasema fanya hichi, wewe ufanye. Maana unaona kile kitu ni cha uongo. Kwa nini nikifanye? Hakiwezekani nikifanye mimi hichi. Maana unakiamini kama kitu cha uongo, ndio maana ukifanyi. Na ingekuwa unakiamini kitu cha kweli, ungekifanya. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan, enyi Waislamu ingieni katika hukumu zote za Uislamu, zote, msichague. Tena waumini wanaambiwa maneno hayo, hawaambiwi Waislamu, wanaambiwa waumini wa dini ya Kiislamu. Hukumu zote zimewateremka Waislamu, hawana hata moja, zote zimewatoka, wala hawana mpango na mikakati ya kunyanyua hukumu za Mwenyezi Mungu zikawa juu kwenye maisha yao. Wanaohofia ulimwengu, wanaiogopa dunia itawasema vibaya. Kuitwa Waislamu wanaogopa, kuitwa waumini wanaogopa, kuitwa mujahidina fi sabilillahi ndio toba ya Rabbi. Hapo ndo pahala pagumu zaidi. Akiambiwa nyinyi mkitaka mpiganie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema che, hilo jina sasa hivi linatisha. Mungu kaliita kwenye Qur'ani mujahidina fi sabilillah. Lakini hawa ni waumini ambao wakiitwa kwa Mwenyezi Mungu wanakubali. Sisi tumekubali? Hapa kila mmoja akimaliza kuswali hapa hana habari ya jamii, ana habari ya maarifa yake ya kesho. Anafikiria kesho ataingiza shilingi ngapi katika mfuko wake kwa ajili ya familia yake. Hafikiri Uislamu kesho nitausaidia vipi mimi Uislamu. Hilo jambo hafikiri. Hafikiri kabisa kwamba kesho nitasaidiaje dini ya Mwenyezi Mungu isonge mbele, sheria za Mungu zipande juu badala kwa zimeshuka chini. Wala hatuna mipango ya kijamii kama sisi Waislamu, tukakaa chini tukajadili mambo yetu kama Waislamu, tukanyanyua jamii yetu. Mimi najiuliza sana, na tena huwa ninajiuliza sana kwenye Qur'an, kwa najiuliza kwa mujibu wa Qur'an. Unawaona maulama wazito wanafundisha dini ya Mwenyezi Mungu, halafu wanafunzi hawanao.
Halafu wanafunzi hawanao, ni wasemaji tende dini, alafu akimaliza kila mtu kivyake vyake. Hakuna ule mshikamano wa pamoja kwamba alimu mkubwa mwenye anashika jamii akaendesha jamii katika lengo la Mwenyezi Mungu. Akimaliza kufundisha kila mwanafunzi na la kwake, mkutano darasa inayofuata. Lakini hakuna mikakati. Kama mwalimu na wanafunzi tunasoma aya hizi, maelekezo ya aya hizi ni kufanya 1, 2, 3 kiutekelezaji. Tunaweka azimio la utendaji kuanzia wiki hii mpaka inakuja, hili ndio limfanywa kazi katika maisha yetu. Fa idha adhamta fatawakkal ala Allah. Ni maazimio ya Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye Qur'an, watu waazimie. Halafu mnafanya na tathmini ya maisha yenu. Sisi watu wa Kinuni, tathmini yetu ya dini yetu ikoje? Ni kila mtu yuko kivyake vyake hapo. Lakini ameandaliwa na maulama wetu, baadhi yao hawawezi kuwa kontroli wanafunzi wao, wakawa nao kwenye maisha kama ambavyo Mtume Salama alikuwa nao, kama Nabii Isa alikuwa nao, kama Nabii Musa ambavyo alikuwa nao, kama Nuhu ambavyo alikuwa nao watu wake wale waliomkubali. Na ndio maana Uislamu umesambaratika kwa muda mrefu, kwa sababu watu hawana mshikamano wa pamoja, walimu na wanafunzi. Uone activity ya wanafunzi wanafundishwa darasa za Qur'an sasa hivi, tafsiri ya Qur'an, wakawa wanatekeleza kwa pamoja. Huwezi kuwaona. Mwalimu akimaliza darasa mashallah, mpaka wiki inakuja ndio wanakutana tena. Si mfumo sahihi wa kufundisha dini huu. Mimi nasema sio sahihi. Aseme ni sahihi aseme, lakini mimi nasema si sahihi. Usahihi wa dini hii, mwalimu anayefundisha dini, wanafunzi lazima awe nao, na awe na uwezo wa kuamrisha na ana uwezo wa kuwakataza, si ndio mwalimu? Mwanielewa mashehe? Mwanielewa? Mwalimu kama mwalimu, mfundishaji wa dini ya Mwenyezi Mungu, azingatie mafundisho ya Mtume Muhammad sallama kama alivyofundisha Mtume. Mtume tunaambiwa alikuwa nao masahaba pamoja nao, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidau alal kufari ruhamau bainahum. Huu ndio mfumo wa Kiislamu ulivyo. Mfundishaji wa dini na wale anaofundisha lazima kitu hichi kimoja, washikamane hapa, wakamatane tena, waende kwenye malengo. Aya zikisomwa zaangaliwa, aya hii maelezo yake ni nini, inasemaje, tutekeleze nini hapa? Wanafunzi kwa pamoja tunatekeleza hapa. Sio wanafunzi tunaondoka hapa hatuna la kufanya hapa. Uislamu haupo hivyo, na ndio maana Uislamu umesambaratika, haukuwa na wasimamizi katika nyakati hizi. Alipoondoka Mtume sallama, kwa kwamba sahaba walikuwepo wakaushika ule Uislamu kama ulivyoachwa na Mtume, kina Omar, kina Bakar, kina Ali, kina Uthmani, ule Uislamu bado ulidumu. Lakini baada ya kuondoka wao na watu wakaanza kushika ya kwao binafsi, wakaachana na watu wamesambaratika katika Uislamu. Namalizia ya mwisho kwa sababu ya muda, sitaki niwacheleweshe. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wao wanafiki, la tufsidu fil ardhi, msifanye ufisadi katika ardhi. Wanafiki ni wale ambao wanaharibu katika ardhi ya Mungu, hawatengenezi yale anayotaka Mungu kutengenezwa. Islahi baina nas, maslahi ya watu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, sio maslahi ya watu kwa mujibu wa watu. Sio sahihi hiyo. Sio islahi baina nasi kwa mujibu wa watu, maslahi ya watu kwa mujibu wa Mungu anavyotaka. Dunia ikachukuliwa vibaya. Mungu anakataza ufisadi, watu wakakamata ufisadi, ndio maisha. Wa idha qila lahum, wanapoambiwa wao wanafiki, la tufsidu fil ardhi, musifanye uharibifu katika ardhi, kwa maana msifisidi katika ardhi. Qalu, wakasema wanafiki, innama, hakika, nahanu, sisi, muslihuna, tunakutengenezeeni, si watengezaji, si waharibifu. Lakini ukigundua namna watu wanavyoishi ni kinyume kabisa na mafundisho ya Muumba. Sasa hapo tutajihesabu vipi wakati hatutengenezi, tunaharibu?
Juzi kwenye daladala wanawake wanasifia, naenda Bambi, wanawake wanasifiana kwenye gari, wanawake. Mimi nikaenda kujifungua, nikimkuta mwanamume ninafurahi sana akiwa yeye ndo mkunga wangu. Wallahi wanasema wanawake maneno hayo ndani ya gari. Yaani anasema mimi nikienda hospitali kama namkuta mkunga mwanaume, mimi nafurahi sana katika maisha yangu. Kwanza anatuhurumia. Wanaume wanatuhurumia sana kuliko wanawake wenzetu. Wanawake wenzetu wanatutukana, anasema kwenye gari mwanamke. Nikamwambia vipi tusikuhurumieni nyinyi wanawake sisi wanaume, wakati sisi tumeshasifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hubu shahawati minan nisa, si twapenda mapenzi ya wanawake, haina tukuhurumieni. Nani utakayemfunulia utupu wako alafu anauchungulia asikuhurumie? Labda mtu mjinga. Lakini ukishamwekea utupu anauchungulia alafu asikuhurumie, labda mtu mjinga sana wewe, mtu wewe hana akili kabisa. Atakubembeleza kwa mbembelezo wa aina zote. Basi ambia bana, sisi tunafurahi sana wanaume akitufungulisha sisi. Nikauliza kwani bado wakalima kule wanafungua wanaume? Akasema wamo. Sasa nyinyi mnasema mna matendo mazuri yako wapi? Mkiambiwa tengezeni hospitali zenu Waislamu, sasa tunayo hospitali ya kwenu. Maana kila mtu ana cha kwake. Sisi mnaelewa eh? Kila mtu ana cha kwake. Sasa shida mtashinda kujua tu cha kwetu Waislamu ni kipi na ambacho si Waislamu ni kipi, tutashindwa kubagua. Na ndio maana Wakristo wao wakatengeneza vya kwao, wana mashule yao, wana madispensari yao, wana maduka, hata haya maduka madogo madogo ya dawa wana ya kwao. Lakini mashule wanao makubwa, vyuo vikuu wanavyo vikubwa, mahospitali makubwa makubwa, kwa maana ya makubwa wanayo ya kwao, si ya kwetu, ya kwetu ya kwao. Tunategemea vitu vya watu, ndio hivyo tukajibamize huko. Kama sio Waislamu, Waislamu kama Waislamu, cha kwetu kiko wapi? Halafu watu wamefurahi, wanaona wako salama kwenye maisha. Maisha gani ya salama mtakayoyapata kama hamjakaa vizuri kwenye dini yenu? Kwa kuokoa muda, inshallah tutakuja kupitia siku yote tutakapopata fursa inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri na atujalie mafanikio na atujalie ufahamu mzuri wa dini yake na kuutekeleza kwa matendo kama anavyotaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.